Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni Munira Coastal Food and Inspiration. Leo tuko day 7 of Ramadan mashallah, na hii ndo iftari yetu. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please make sure una subscribe na unaipatia video hii ni thumbs up inshallah. You stay tuned, taleta recipe moja baada ya nyingine ya hivi vyakula ambavyo tunavyovipika leo. Kwa leo tulianza kukatakata vegetables, na hii ni nyama ya kima ama minced meat, tumeibandika motoni, tunaitilia spices kisha tutie na vegetables. Hii ni nyama itakuwa ni nyama ya mutabak. Nitawaonyesha hapa hapa ndani jinsi vile tutakavyofanya mutabak. Na hii ni hapa ni kuku tumeikata kwa vipande vipande, yani boneless chicken. Nimeikamulia limau hapa na pia nimeitilia chumvi, tukatia na spices mashallah, na pia tukatia vegetables. Na katika vegetables tulizotia ilikuwa kitunguu maji, carrot, boga pamoja na dania. So baada ya kuku wetu kupoa, tutamtia ndani ya blender, alafu tumpasulie na mayai, kisha tuta blend mpaka kuku yani avunjike vunjike ama avurugike, iwe smooth kama hivi. Na hapa mchanganyiko wetu wa vitumbua vya kuku upo tayari. Basi kwenye pani ya vitumbua ile yenye matobotobo utatia mchanganyiko wako kama hivyo, alafu unageuza pande zote mbili, yani una make sure kitumbua chako kimeiva vizuri pande zote. Kisha tukaanza kufanya mutabak, na mutabak chini tumeweka manda kama vile manda ya sambusa, lakini hii ni manda pana, yani manda ya mutabak, na hiyo ya juu ni mayai. Tunafanya kama hivi, tunapiga yai pamoja na vegetables, kisha tunaliacha likarangike, alafu juu yake tutalipakilia na nyama ya kima ile tulioikaranga kule awali, alafu tutaifungia na manda namna hii, tuikatekate into small pieces, kisha tutazichoma na mayai kwenye mafuta. Na pia leo tulifanya uji wa ngano, na hapa uji wa ngano wetu upo tayari. Na hapa kwa kando tulikuwa na mchanganyiko wa kaimati tayari umeshaumuka ready kuchomwa. Na hii ilikuwa ni shira, maana leo tulikuwa tunafanya kaimati za shira. Na hapa viazi vyetu viko tayari pamoja na Zainab's finger zilikuwa zimeshaiva. Na pilau leo ilikuwa ni Ijumaa, tumefanya pilau na pilau yetu nayo iko tayari mashallah tabaraka rahman. Pilau ilikuwa nzuri hini, yani pilau imeshambuka vizuri, wali mmoja mmoja. Na recipe ya pilau kama hii ni authentic Swahili pilau, recipe yake ipo hapa hapa, unaweza fungua ukaangalia jinsi ya kupika pilau nzuri kama hii insha Allah. Ona vile ilivyo inapendeza mashallah. Haya, moja kwa moja tukaanza kuchoma kaimati. Mashallah, unaona kaimati vile zilivyo, very circle mashallah, visircle vizuri vizuri yani. Na kwa leo vyakula tulivyovifanya, basi tulifanya viazi vya slice na mutabak. Unaona mutabak baada ya kuchoma na yai na ku deep fry unakuwa kama hivi mashallah. Na hivi ndo vitumbua vyetu, vitumbua vya kuku. Unaona vile vilivyo vimeiva vizuri mashallah. Na hizi snacks zetu tulizilia kwa chatini, kilikuwa chatini cha mchanganyiko wa nazi pamoja na maembe mabichi. Na hii ndio pilau yetu. Naona vile pilau ilivyo. Pia pilau ikiwa nzuri kama hivyo huwa inapendeza hata ikikaa juu ya meza. Na pilau yetu tuliilia kwa pilipili, pilipili ya kukaanga na ndizi mashallah. Na kwa kitu cha tamu au cha sukari tulikuwa na ladies fingers ama Zainab's finger pamoja na kaimati za shira. Unaona kaimati vile zinavong'ara mashallah. Na kwa kinywaji leo tulikuwa na uji wa ngano pamoja na mchanganyiko wa juice. Juice hii yetu ya leo ilikuwa juice ya mango na passion na watermelon mashallah. Karibuni sana.